Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naam, hii ni raundi ya kwanza na hili ni pambano la ubingwa wa taifa, lakini pia nitakupa historia kwa ufupi kuhusiana na mkanda huu ambao wanaogombania. Lakini hapo awali haukuwa mkanda huu kwa sababu mwaka 1982 hizi ngumi za kulipwa ndipo ambazo zimeanzishwa. Hawa mabondia ambao wanacheza leo ngumi za kulipwa, basi miaka 80 ndipo mchezo huu wa ngumi za kulipwa ulipoanzishwa. Mwaka 1983 bingwa wa kwanza ambaye ameshinda mkanda wa taifa ambao huu unapiganiwa hapa, japokuwa sio miaka ile ulikuwa ni mikanda ambayo imechongwa kwa mabati, basi bingwa wa kwanza ndio yupo hapa na yupo ni miongoni mwa majaji. Unataka kumjua nani? Unataka kujua alicheza na nani? Basi kupitia Crown TV hapa nakujuza. Anaitwa Mzee Omari Yazidu, aliuchukua ubingwa huu mwaka 1983 ambapo ilikuwa pale Dar es Salaam katika ukumbi wa vijana Social Hall, ambapo alimtandika Mzee Ali Mohamed. Kwa wakati huo alikuwa kijana mwenzake, lakini tayari ameshatangulia. Anaitwa Ali Mohamed na aliubeba mkanda wa ubingwa wa taifa ilikuwa mwaka 1983. Mzee Omari Yazidu sasa ni jaji, lakini pia na ni mwalimu lakini pia ni refari. Ni katika mchezo huu ni jaji namba 3 ambaye pia yupo. Kwa hiyo anaamua ama anatazama kitu ambacho ama anasimamia kitu ambacho yeye mwenyewe anakifahamu vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ngumi wa kwanza kabisa katika miaka ya 80 ambapo wakina mzee wetu Kinyogori, na huyu kocha wa IBRAHIM CLASS ni miongoni mwa makocha ambao walimfundisha mzee Omari Yazidu, kwa maana katika kona King Class kuna mzee Kinyogoli. Huyu pia alishawahi kumfundisha bingwa wa kwanza wa taifa wa mkanda huu. Pia mzee marehemu Titus Simba ameshawahi kumfundisha mzee Omari Yazidu ambaye yeye ni jaji namba 3, lakini miongoni mwa mabondia wa kwanza mwaka 1983 alipotwaa ubingwa huu wa taifa, ambao kipindi hicho mikanda ilikuwa ikichongwa kwa mabati, tofauti na leo miaka hii mikanda imekuwa ikitengenezwa kwa nakshi nzuri, mengine kwa ngozi, plastiki na madini mbalimbali. Nitakwenda kukupa takwimu za mabondia wote. Kwa upande wa IBRAHIM CLASS, yeye amecheza mapambano 38 na katika mapambano ya 38 ameshinda mapambano ya 32, 15 ameshinda kwa KO, 6 amepoteza, lakini matatu amepoteza kwa KO. Na yeye IBRAHIM CLASS huyu ambaye mwenye gloves zake nyeusi pamoja na nguo yenye gold, yeye hana sare hata moja, ana nyota 3.5. Duniani ni bondia nambari 44 kati ya mabondia 1918. Tanzania bondia namba 1 katika mabondia 85. Anacheza super feather, amecheza takriban about 38, sasa na raundi 238. Ana miaka 34, stance yake ni orthodox, mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini pambano lake la kwanza alicheza na Saidi Zungu, alipoteza kwa pointi tarehe 26 mwezi wa 6 2010. Naitwa Somba, nipo na Munir Nadir, nitakupa takwimu za Simphiwe Vetyeka kutoka nchini Afrika Kusini.
Ya tatu kuja nchini Tanzania baada hapo awali mwaka 2023 kuja kucheza na Abedi Zugo. Mwaka huu akapata nafasi tena ya kucheza dhidi ya bondia Said Chino K Bulldog, lakini katika mapambano hayo yote mawili alipoteza. Kwa hiyo katika fight hii naona amekuja kujiuliza tena dhidi ya bondia ambaye ni bora katika nchi yetu, ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza katika uzito wa super featherweight kilo 59, na kuangalia kwamba ni namna gani kwamba anaweza kumchallenge bondia IBRAHIM CLASS.
Naam, nilikwambia pia nitakupa takwimu za Simphiwe Vetyeka kutoka nchini South Africa, na tumeanza kwa upande wa bondia King Classic Mawe, na tazama namna ambavyo wote wanacheza kwa akili. Simphiwe Vetyeka si bondia wa kubeza kwa sababu ana rekodi ya aina yake, lakini pia amecheza mapambano mengi, ana uwezo ama ana experience kubwa, ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni wa kucheza naye kwa tahadhari na sio bondia ambaye wa kumbeza, kwa sababu pia ana uzoefu hapa nchini Tanzania, ameshacheza na mabondia wa Tanzania, amecheza mapambano 36 na hili ni la 37. Katika mapambano 36 ameshinda 30 na mapambano 18 ameshinda kwa KO, lakini pia vile vile mapambano 6 amepoteza na hana sare hata moja. Ana nyota 2, anacheza daraja la light. Duniani ni bondia nambari 205 kati ya mabondia 2476. South Africa ni bondia namba 4 kati ya mabondia 50, Bout 36 sasa na raundi 260, ana umri wa miaka 44, anacheza stance ya orthodox, lakini pia ni anatoka kule Mtanzania Eastern Cape kule ambapo anatoka kwa kina Bongani Mahlangu, Asmara Belem, Sikijelewana, Lusizo Mazana, wakina Sikile, lakini pia vile vile bondia kutoka upande wa Eastern Cape, ni bondia huyu ambaye ni Simpiwe Vetyeka, lakini kwa sasa anaishi katika kijiji cha Duncan kwa upande wa Eastern Cape ile ile. Amesogea kidogo kutoka Mtanzania, na kule Mtanzania ndipo ambapo pia wapo mabondia wanaocheza ngumi wengi sana, lakini pia hata wakina bondia kutoka Gine ya Tanzania kule Mburahati, nikiwa namaanisha Jonas Segu naye pia yuko Black Mamba, na juzi amebuka na ushindi. Kwa hiyo pambano lake la kwanza kucheza lilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2002, kumradhi, kwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2002, na aliposhinda kwa pointi dhidi ya Lundi Mbozi, pambano ambalo unataka kujua limefanyika wapi, basi acha nikwambie pambano hili lilifanyika Orient Theatre pale Afrika Kusini, na ilikuwa ni Ijumaa ambapo alimtandika kwa pointi mpinzani wake, na leo anacheza na Ibrahim Class, kapokea panchi na Pendo Njao ameingilia kati kwa sababu raundi imekwisha. Mara
Round number 3.
raundi ya tatu, King Class dhidi ya Simpiwe Vetyeka, na wote wanacheza stance moja. Munir, wote wanacheza southpaw, I mean wanacheza orthodox, kwa ni mabondia ambao wanaanza kwa jab, lakini tazama fitness ya Class, lakini pia unipe tathmini yako kulingana na fitness ya Simpiwe. Simpiwe ni bondia ambaye pia anajitahidi kuingiza orthodox ya Ibrahim Class ndani, lakini Ibra kama anaingia na kutoka, anajitahidi kuingiza mguu wake ndani, lakini kama anaingia na kutoka.
Ya, kwa upande wa mabondia wote wawili kwanza wameanza katika pambano hili katika mfumo wa kubox, lakini utofauti uliokuwepo kwa upande wa Ibrahim Class, yeye ni bondia ambaye ana box wa kutembea zaidi huku akitumia vyema jabu yake ambayo imekuwa bora katika mapambano mengi sana. Lakini kwa upande wa Simpiwe, yeye ni bondia ambaye ana box kwa kuingia ndani na kutoka huku akipress zaidi fight taratibu taratibu. Kutokana Simpiwe umri wake ushaenda, kwa hiyo hawezi tena kuendana na ile kasi ya kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo anachokifanya ni kutengeneza mashambulizi ya counter huku akipiga ngumi moja moja kwa kumvizia Ibrahim Class pindi anapotoa jab aweze kuicounter jab yake kwa haraka, kitu ambacho amejaribu kufanya mara kwa mara, lakini bado hajaonekana kufanikiwa kwa namna kubwa.
Naam, wote wanacheza afgadi. Simpiwe anacheza afgadi, lakini pia King Class anacheza afgadi, na Simpiwe amekuwa ni bondia mwenye uzoefu. Cheki namna ambavyo anacheza. Kuna muda anajidefense na shoulder, right yake ikiwa juu, lakini pia anajaribu kukwepa baadhi ya ngumi ambazo anakutana nazo na Ibra, lakini right kama kwa namna ambavyo anacheza, kama Ibra angekuwa anacheza southpaw ingekuwa ni manufaa kwake, kwa sababu jabu yake muda mwingi imekuwa iko chini.
Naam, kwa upande wa Ibrahim Class kitu ambacho anachokifanya kwanza kashafahamu kwamba mabondia ambao wanacheza upande wa kushoto, yani orthodox, miguu yao inakuwa nje. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni faida kutokana na anaweza akapiga jabu yake kwa kuanzia mbali, kitu ambacho kinachoweza kumnufaisha sana yeye. Lakini kwa upande wa Simpiwe kweli umri umeenda, lakini inatupa taswira ambayo ya utofauti. Huyu ni bingwa wa dunia wa zamani, kashafanya 90% ya katika karia yake ya mchezo wa ngumi ya kutoa ubingwa wa dunia. Kwa hiyo hata unavyomwangalia sio bondia ambaye amezidiwa sana, ila anachokifanya kwamba kutumia ule uzoefu aliokuwa nao katika mapambano makubwa ambayo alishakucheza na katika mapambano magumu ambayo alishakucheza, aidha kwa kukutana na bondia kama Ibrahim Class, bondia ambaye anaweza kubox kwa kutembea. Kwa hiyo anachokifanya ni kumtega zaidi Ibrahim Class katika mashambulizi ya counter, lakini mpaka sasa ninavyosema bado hajafanikiwa katika lengo lake zaidi la kumcount Ibrahim Class katika pambano hili.
Na Simpiwe nilizungumza naye kabla ya fight, kwa maana kwamba ilikuwa siku ya kupima, siku ya jana. Nilimuuliza pengine changamoto unaweza ikawa kwa upande wa hali ya hewa, akasema hapana, kipindi hiki hata Afrika Kusini ni kiangazi, kwa hiyo hali ya joto ni kawaida, yani kama inawiana Afrika Kusini na Tanzania. Kwa hiyo anasema kwake ni jambo la kawaida. Na naam, ni raundi ya nne, raundi ya nne na raundi ya tatu tayari imetamatika. Simpiwe ameanza na jab lakini isiyokuwa na madhara, na wote wakitupa jab zinakutana. Na tazama ambavyo Ibra akirusha ngumi na Simpiwe.
Akirusha ngumi kuna muda zinakutana, yani inafika kwa upande wa Simpiwe pia inafika kwa upande wa Ibra. Wote wanaanza na ngumi moja kulingana na stance aina moja ambayo pia wanacheza. Bondia anatakiwa kufanya nini ikitokea akutana na mtu ambaye wote wana stance?
Katika upande huu kitu ambacho anafanya Ibrahim Class au ambacho anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kuboksi kwake anamtembeza zaidi Simpiwe ambaye kiasili sio bondia ambaye mwenye kasi na miguu yake haina nguvu ya kupushi mashambulizi kwenda mbele. Lakini kitu ambacho nachokipenda licha kwamba bondia Ibrahim Class anapenda kutembea zile in and out, yani kuingia na kutoka anaweza. Kuna muda umeona kama kuna kipindi hapa ameingia ndani amepiga one two combination kwa kuunga ngumi na akatoka kwa haraka, na katika kupiga katika ngumi katika usahihi, kitu ambacho kimemnufaisha katika ubora zaidi. Lakini kitu kingine ambacho naona na watu ambacho wanatakiwa wafahamu, huu ni ubingwa mwingine wa taifa ambao Ibrahim Class anauchezea. Hapo awali Ibrahim Class alichezea ubingwa wa taifa katika uzani wa super featherweight kilo 59 dhidi ya bondia Saidi Chino. Ilikuwa ni tarehe 5 ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 akimpiga bondia Saidi Chino AK Bulldog, akaja akautetea tena mkanda wake huo wa taifa katika uzani wa super featherweight kilo 59 dhidi ya bondia Shao Tausu raia wa China. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo huu ni ubingwa mwingine anacheza katika uzani mwingine wa super light kilo 63. Kwa hiyo watu wasije wakachanganya mambo hapo kwamba huu ubingwa bwana anaendelea kutetea. Hapana, huu ni ubingwa mwingine katika ngazi nyingine ya mizani ya mchezo wa boxing.
Naam, Munir anatukumbusha, lakini pia acha nikukumbushe ile bout ambayo alicheza na Saidi Chino wakati tukiendelea kufurahia hiki ambacho anachokifanya dhidi ya Simpiwe Vyeteka. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 27 2023 pale Warehouse Masaki, ambapo ilikuwa ni pambano la raundi 10 ambapo aliweza kushinda na Jaji Pembe Ndava alimpa 98 kwa 91, alimpa pia Modest Rashidi alimpa 97, Ibrahim Class kwa 92 Said Chino, lakini 97 Anthony Ruta alimpa Ibrahim Class na dhidi ya Saidi Chino kwa 92. Kwa hiyo aliongoza kwa raundi zote, na kama ambavyo Munir amekwambia ni kwa upande wa mzani mwingine. Sasa hii ni raundi ya 4, anakutana sasa na Simpiwe Vyeteka kutoka Afrika Kusini na anajitahidi kuweka half guard. Simpiwe anaanza na jab, anapiga combination mbili, amemkosa uppercut right, lakini analalamika amepiga kichogoni, anasema sawa, ni fair play, na wote ni mabondia ambao wanaojua mchezo, sio ya kupaniki. Raundi ya 4 imetamatika tayari.
Seconds out of the ring. Second out of the ring. Round number 5.
Hii ni raundi ya 5, lakini ni pambano la raundi 10, King Classic, na mwamuzi huyo ni Pendo Njau akisimamia pambano hili ama akiamua pambano hili, lakini nikwambie tu King Classic kabisa hii punch imefika. Simpiwe ameanza kukubali na anaonyesha kama tanki limetoboka, lakini pia ana uzoefu wa hali ya juu, anavumilia ngumi, lakini amepiga uppercut mbili, ngumi za chini, lakini Ibra ameonekana kuwa bado tanki lake liko vizuri. Simpiwe kama tanki limeanza kupungua upepo. King Classic katika raundi ya 5 dhidi ya Simpiwe Vyeteka, amemkatia ringi, amemweka kwenye kamba, piga ngumi mbili tatu, lakini Simpiwe amerudisha kwa light, wote amemkosa. Unajua kitu ambacho kinavutia siku hizi, mchezo wa ngumi umeendelea kuzoa mashabiki rukuki, na kwa namna ambavyo Crown TV tunafanya kupeleka matangazo haya mubashara kipindi hiki ambacho watu wako na ugwadu wa kutazama mapambano mbalimbali, imesababisha sasa hivi mpaka mashabiki wale wa mpira nao pia tumekuwa tukiwaona. Na mzee wa saluti huyu ni shabiki maarufu wa Simba, naye anafuatilia vitasa na anafuatilia masumbwi, anaangalia namna ambavyo King Classic akimpelekea moto Simpiwe Vyeteka kutoka Afrika Kusini. Mzee wa saluti zimefika, lakini pia King Classic, yes, jabu imefika vizuri, right imefika. Simpiwe amekutana na ngumi mbili nzuri sana, lakini pia hata pia kuchanika pia.
Naam, ya sahi, mafuta yanasaidia katika nafasi nyingi katika bondia, kama hivyo kuzuia cutting, lakini pia katika upande wa kuvimba zaidi, lakini sana sana katika upande wa cutting mafuta huwa anasaidia sana kumwepusha bondia kupata cutting ya haraka katika uchezaji wake. Kwa hiyo ndio maana kila mapumziko bondia anapakwa mafuta katika maeneo ya juu ya jicho na maeneo mengine katika uso wake, ili kumzuia asiweze, kumradi kuzuia kwamba asiweze kupata madhara katika uso wake na katika kichwa chake kwa ujumla.
Naam, raundi ya 6, pambano la raundi 10, Na hii ndio main card yetu ya leo, lakini pia vile vile ni pambano ambalo limekutanisha nchi mbili, kwa maana kwa upande wa Afrika Kusini na Tanzania. Mgeni rasmi yuko hapa tayari anafuatilia pambano hili. Mheshimiwa Balozi Waziri Mahmoud Thabiti Kombo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye yuko hapa anafuatilia masumbwi, anafuatilia namna ambavyo kijana wake wa Kitanzania Ibrahim Class akicheza dhidi ya Simphiwe Vetyeka kutoka Afrika Kusini. Hii ni raundi ya sita, pambano la raundi 10, ubingwa wa taifa. Munir, raundi ya sita, so far kipi ambacho umekiona?
Kitu ambacho nilichokiona kwa upande wa Ibrahim Class, kashaona kabisa kwamba mpinzani wake ameweza kumudu, na jana katika press ya face off na katika press ya face off na uzito alisema kabisa kwamba katika fight ya leo anataka ampige mpinzani wake Simphiwe katika upande wa matokeo ya knockout, kutokana na bondia huyu amecheza mapambano mawili hapa nyumbani dhidi ya bondia Said Chino na dhidi ya bondia Abed Zugo, lakini
Ibra amekaa katika sehemu ambayo Simphiwe ametoka, amepiga cross right moja nzuri.
ya kabisa Ibra bado anaendelea kucheza kwake kwa kuipress that fight kwa kuamua kumchezea ndani kidogo mpinzani wake Simphiwe. Kwa hiyo kwa sasa ameamua kuacha kubox kwa kutembea sana, ana boxing ndani kwa kufanya mashambulizi yenye haraka. Ukiangalia kwa upande wa Simphiwe, defend yake au katika kujilinda kwake anatumia kichwa, kuna muda anaweka ana high guard kidogo katika kubeki ngumi, kitu ambacho amekuwa akijidefend, lakini bado amekuwa akiruhusu ngumi nyingi pia katika mashambulizi.
Simphiwe amekubali kukaa katika kona, alitoka lakini amerudishwa tena na Ibra na raundi ya sita imetamatika.
End of round number 6.
Naam, hii ni raundi ya saba katika pambano la raundi 10. Hii ni main card ama pambano kuu, na uzuri mapema kabisa watu wanaenda kupumzika na wengine wanaelekea katika maeneo mengine baada ya fight wanaelekea, kwa sababu fight zimeenda kwa muda, fight zimepangwa vizuri, mapambano mazuri, na wanaoshinda wanashinda, wanaopoteza wanapoteza. Lakini vile vile kama unavyotazama Ibrahim Class bado akiendelea kumweka katika himaya Simphiwe Vetyeka, na anatakiwa kuwa mwangalifu kwa sababu anacheza na bondia ambaye mwenye uzoefu. Unaweza ukapiga ngumi nyingi lakini ukakutana na shindwa kujitetea.
Ya, referee ameona jinsi gani Simphiwe alivyokuwa akistruggle kutokana na kasi aliyoanza nayo si ambayo alikuwa anaelekea katika kumaliza nayo. Anapiga ngumi moja moja ambazo hazikuwa katika ubora sana katika swala zima la mashambulizi dhidi ya Ibra ambaye alikuwa anashambulia kwa ngumi nyingi sana na zenye nguvu na zenye kasi. Kwa hiyo kwa haraka refa akaona kabisa kwamba hapa siwezi tena kuruhusu uhatari kwa bondia, endapo labda anaweza akapiga ngumi nyingi zinaweza labda zikamletea madhara, bora amalize pambano. Kwa hiyo alichokifanya ndicho alichokifanya, lakini pia kwa upande wa Ibrahim Class ametimiza miaka 5 tangia 2019 alipopoteza pambano lake nje ya nchi nchini Marekani dhidi ya Eduardo Hernandez mpaka.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.